Sawa. Lakini kuanzia leo, sasa hivi, mimi na wewe sio ndugu tena. Na ninamaanisha toka nyumbani kwangu. Nimesema toka.
Unamaanisha huyu?
Yes, ni huyu. Kumbe unafahamiana naye?
Ndio namfahamu. Ulikuwa unahitaji msaidieje?
Huyo msichana ana mahusiano na Benly. Pia ana ujauzito wake.
Ana ujauzito?
Alisema kwa kinywa chake, tena mbele ya Benly, kuwa ni mjamzito. Dokta, naomba huyo msichana akija hapa, mshawishi kwa njia yoyote ile. Umpime, nataka kujua ukweli kama ni mjamzito.
Hey, uko wapi sasa hivi?
Nipo nyumbani baby. Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Ila ningeomba uje, kuna jambo tuliweke sawa.
Sawa, ngoja nakuja saa hizi.
Okay. Sasa hapa inabidi nifanye kitu. Siwezi kukubali. Hii ni dharau.
Sorry sister. Samahani kama nitakuwa nakuchelewesha. Ila niko na shida moja tu, kama utakuwa tayari kunisaidia.
Una shida gani?
Aha. Sawa. Shida yangu mimi nahitaji maelekezo kidogo. Kwa hiyo kama utojali, nilikuwa naomba unipe namba za simu ili tuwasiliane popote utakapokuwa, nitakufuata tuzungumze vizuri.
Hiyo shida yako inahusu nini?
Ni kuhusu dokta. Nadhani hata wewe unapaswa kumwelewa vizuri kabla ya kumwamini kufanyia kazi. Okay. Nitakucheki.
Mimi hapa naona bora niende polisi. Kwa sababu kama imefikia hatua ndugu yangu anataka kuniua ili awe mrithi wa nyumba yangu.
Nafikiri kitu cha kwanza kabisa ingebidi uwashirikishe familia yako. Mnaweza mkakaa chini mkaongea na mkaliweka sawa.
Ngoja nitajaribu kuongea na dada, alafu nione itakuwaje.
Yeah. Nafikiri hicho ndio kitu cha msingi sana.
Ah.
Vipi, mbona unaniangalia? Kuna tatizo?
Kuwa na amani. Hapa kuna jambo kidogo limejitokeza. Mgonjwa wetu anahitaji kuongezewa damu, na nimejaribu kuwapigia ndugu zake, lakini kwa bahati mbaya grupu lao la damu halijaweza kuendana na mgonjwa wetu, na ndio maana nimekupigia wewe ili tujaribu kupima grupu lako la damu. Kama litaendana, basi tuweze kumchangia damu.
Sasa kama damu yangu itatolewa na huu ujauzito, haitaniletea shida kweli?
Umenielewa?
Nimekuelewa dokta.
Okay. Hapa tutaanza na vipimo viwili, ila kwa sasa tutaanza kipimo cha awali. Naomba kuniwekea mkojo wako hapo.
Naomba uniamini ninachokwambia mpenzi wangu. Siwezi kuwa na Benli. Mimi nakupenda wewe sasa hivi na ninakuhitaji kwenye maisha yangu.
Una uhakika kwamba umeshamwambia kwamba huwezi kumsamehe?
Yes babe.
Sawa. Nimekuelewa. Nani anakupigia mpaka unashindwa kupokea simu?
Kuna kijana mmoja nilikutana naye aliniomba namba za simu, alisema ana shida na mimi.
Hata niongee naye.
Sorry. Nimekupigia nilikuwa nataka kujua tunakutana wapi ili tuweze kuongea kama nilivyokuambia.
Wewe ni nani? Una shida gani na mke wangu?
Samahani. Nafikiri nitakuwa nimekosea namba.
Usinifikirie vibaya RK. Hakuna chochote kibaya kinachoendelea.
Habari yako dokta?
Nzuri. Nimefanikiwa kuifanya kazi yako tena kwa uhakika zaidi. Pia nashukuru kunipa hii kazi, maana umenifungua macho.
Ehe, imekuwaje huko?
Nimemfanyia vipimo na nimegundua kweli ni mjamzito. Nikutakie siku njema. Kama utakuwa na jambo lingine nitakujulisha.
Asante sana dokta kwa msaada wako.
Okay. Vipimo vinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito. Na bila shaka hiyo mimba ulihitaji kunipa mimi. Na ndio maana nilipokueleza tatizo langu la kuhitaji mtoto, ulikuwa mwepesi kunikubalia, ili alikuwa unalijua kwamba wewe ni mjamzito. Okay basi, game lako limefeli. Naomba utoke ofisini kwangu na sihitaji kukuona tena hapa.
Naomba tu unisamehe, maana nilifanya hivi yote kwa sababu ya mgonjwa wangu. Pia nilifanya hivyo kwa ajili ya ujauzito wangu, maana mpaka sasa hivi hajui kama nina mimba yake.
Sasa ngoja nikwambie ukweli. Benli haumwi chochote kile.
Fanya vile kwa sababu anahitaji kufanya surprise ya kumwomba msamaha mwanamke wake ambaye ni tofauti na wewe. Nafikiri ukimtafuta atakueleza mengi zaidi. Naomba uondoke nihudumie wagonjwa wangu.
Mwenzako nimezidiwa. Hii siri, hii siri ya huba. Hii siri, ni siri ya huba. Ai, hii siri ya, ni siri ya huba. Ni siri, ni siri ya huba.
Benli, kwa nini umeamua kufanya hivi?
Umefanya nini?
Dokta ameniambia kila kitu. Naomba uniambie, ulikuwa una maana gani kunifanyia hivi?
Kwani unafikiri mimi sijui kama umelala na dokta?
Nililala na dokta yote ni kwa sababu yako. Tena ni kwa sababu ya hii mimba ambayo sikukwambia. Nina ujauzito wako Benli. Na niliogopa ukifa hii mimba atailea nani? Na ndio maana nikakubali kulala na dokta.
Sasa kama ni mimba, mimi siwezi kuilea. Kwa hiyo wewe fanya mpango tu uitoe.
Naogopa, siwezi kuitoa.
Kama huwezi kuitoa, basi utailea mwenyewe. Mimi sitahusika na matumizi yoyote hapa. Na ninamaanisha kimaanishwacho, kwa kisichomaanishwa kina maana, na kimaanishwacho ndicho chenye maana, kwa kuwa kimemaanishika kwenye vitu vyenye maana.